Punguza uzito kwa njia rahisi na haraka zaidi. Chukua vitunguu saumu punje 10,
Kitu gani?
chukua limao kipande kimoja na maji ya vuguvugu kama haya. Kamulia kipande kimoja cha limao, halafu chukua vitunguu saumu punje 10, zimenye na uzikatekate kama hizi punje 10.
Huu ndio ukumbi na huu ndio mpango. Ikae mbele na tayari tumemwonyesha Chloe na ameipenda.
Ukisha zimenya punje 10 ukazikatakata kama hizi, meza asubuhi kabla ya kula chochote.
Sasa ni muda wa kujiangalia mpango mzima. Sawa, tutaanza klasi kwa kishindo.
Hakikisha hujala kitu chochote ndio umeze punje 10.
Sawa, wakati wageni wanaingia ukumbini, kutakuwa na mwanamazingaombwe.
Ninaposema punje 10 ninamaanisha unachukua punje, hii ni punje moja, hii ni punje moja, halafu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kwa hiyo watakaribishwa na familia ni Mayuda. Nani? Mayuda ndo nani? Hao watu mmewatoa wapi? Aha, Bi Hawa ndio ufahari wa maonyesho ya Alibaba. Ali Alibaba?
Ni hii iliyomenywa. Hakikisha punje ziko 10.
Wewe unajua hili Chloe? Ndio hii umesema?
Na limao tumia kipande kimoja tu.
Ndiyo, nimekufahamu.
Ina maana kwa siku tumia limao moja.
Ni wazuri sana. Nani amependa?
Asubuhi kipande kimoja na punje 10 za vitunguu saumu, jioni kipande kimoja na punje 10 za kitunguu saumu.
Haya, sasa ni wazuri sana, ina maana huwa hawapendi waonyeshe kwenye matamasha madogo madogo, si ndio eh?
Na wakati unaweka maji kwenye glasi yako, hakikisha maji yawe ya vuguvugu, yasiwe maji ya baridi.
Mama, nimewahi kuona.
Kunywa asubuhi na jioni, na Mungu atakusaidia na utapungua uzito kwa njia ya haraka sana.
Kweli ni wazuri sana. Na mmoja wao ni rafiki wa Bi Chloe. Tupe. Tupe ni nani?
Karibu sana, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tupe ni mtoto wa mwanamazingaombwe. Kweli ni wazuri sana, tayari tumewaangalia.
Endelea kufuatilia masomo yangu.
Kuwa mwangalifu.
Pia kama hii itakusumbua limao, unaweza kutumia maziwa fresh au maziwa mgando.
Sikiliza. Kama wamekuja na hao watu, sio sababu ya kuwafanya uje kufanya onyesho kwenye hoteli yako. Mama, nilishakuwa Tupe ni rafiki yangu.
Itakusaidia pia kupunguza kwa njia ya haraka sana. Karibu sana. Kama una swali, maoni, unaweza ukanitumia ujumbe, nitakujibu kwa haraka.
Nisingewaalika kama hawawezi kufanya vizuri. Ndiyo, nakuelewa, lakini umefikiria kama
Asante.